Karibu katika mkasa huu. Natumai utajifunza na utaweza kutoa maoni yako. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Anasema, nilifanya mapenzi na dada yangu baada ya kumfumania akijichua. Nategemea maoni yatakuwa mengi. Ungekuwa wewe ungetumia busara gani? Tujifunze wote kupitia mkasa huu, na Mungu akubariki. Usisahau kulike na kutoa maoni yako, kushare kwa marafiki. Kwa kweli nilifanya mapenzi na dada yangu baada ya kumfumania akijichua. Hii ni siri ambayo nitaitunza hadi kufa kwangu. Tulipomaliza shule ya sekondari tulikuwa hatuna cha kufanya, hivyo tulikuwepo tu nyumbani. Tulikuwa na mazoea ya kukisi, lakini hatukuwahi kufanya mapenzi. Hadi pale tu tulipoanza chuo, hatukufanikiwa kupata hosteli ndani ya chuo kutokana na hali ya kiuchumi ya wazazi wetu. Basi ilibidi tupange chumba kimoja mjini tuishi wote, mimi na dada yangu. Wazazi walikubali, na hii bila wasiwasi, sababu sisi ni ndugu. Na hapo ndipo kila kitu kilipoanzia. Mara ya kwanza nafanya naye mapenzi, niliingia chumbani nikamkuta akiangalia video ya ngono huku akijichua. Alikuwa amesahau kufunga mlango, halafu hali niliyomkuta nayo alikuwa amezidiwa sana. Basi alipoona ghafla aliacha mchezo huo na kuanza kuniangalia kwa aibu. Mimi nilimuuliza kama alikuwa na hamu sana, akasema hapana. Najua alijibu hapana sababu alikuwa na aibu sana. Basi nilimsogelea na kumpa busu la mdomo. Ghafla akanivuta, tukaendelea kukisi. Nikajikuta nikianza kumpapasa maungoni huku akipiga kelele za raha. Nina uhakika majirani walikuwa wakitusikia, lakini sikujali. Japo nilikuwa mtukutu, lakini hiyo ndiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza nafanya mapenzi na dada. Baada ya hapo kumaliza, tulijikuta tu tukicheka huku sote tukikubali kuwa ilikuwa tamu. Kuanzia hapo ilianza safari ya kufanya naye, kufanya kila siku hadi leo natamani kuachana naye, lakini hataki kabisa. Huu ni mwaka wa pili tunakaribia kumaliza chuo. Ninahofia wazazi wakijua itakuwaje. Huu ni mkasa wa kijana ambaye ulimpata, lakini kijana ameweza kueleza hayo. Unadhani kosa ni wapi kwa wazazi kuwaweka chumba kimoja wanapokwenda masomoni? Kosa ni kwa dada aliyekuwa akiangalia video na kujichua? Je, kosa ni kwa mwanamume aliyeingia bila kupiga hodi? Je, kosa ni wapi? Natamani tujifunze wote, kila mtu atoe maoni yake. Asante kwa kuendelea kuwa na VamTv. Hii ni sehemu sahihi kwako kujifunza. Pasi na kusahau simulizi kabamba ambazo tunaposti kwa ajili ya mafunzo, lakini vitu vingine ambavyo tupo navo. Kubwa ni wewe kushare na kulike na kusubscribe. Tuwe wote wakati mwingine. Asante.